Yesterday, the challenge is 115, they are box covered. The watchman, maybe I don't know how many people come, BT watchman. But watchman BT and hydraulic battery loss. And the last month, there for culvert have the noodle for steel bar. Steel bar, one night maybe 20 pieces, 30 pieces, take go. This machine for yesterday night. Yesterday night, battery loss, hydraulic loss, diesel loss. Now, this project is this year is busy, is working. For this year is finished. But then every day parking here, now is maybe 10 o'clock and not start working.
Vamiwa walinzi pale kwenye excavator, wakachukua mtungi wa gesi na betri na mafuta. Alafu leo hii tena wamekuja wamechukua hapa walinzi hao hao. Kwa hiyo ndo ikabidi jamaa akasemaje, simamisha msafara tutambulishe kilichotokea.
Hapo umechukua hydro mafuta. Mafuta. Mimi niseme tu sasa, hii kampuni ya AMSEC ambayo ilipewa dhamana ya kulinda mitambo, kulinda kila kitu katika mradi huu, ni lazima ifidie gharama zote ambazo zimesababishwa na wizi huu. Gharama zote hii kampuni ni lazima ilipe, pamoja na kwamba kazi itaendelea, wenzetu wa Chico wataendelea na kazi, lakini kwa sababu wamesababishia hasara, ni lazima kampuni hii iliyopewa dhamana ya ulinzi ilipe gharama yote ambayo imesababishwa na wizi huu. Na sio wizi tu ambao umetokea leo, na wizi uliotokea siku za nyuma. Na mimi niwaambie ndugu zangu, makampuni ya ulinzi ambao mnapewa dhamana, ambao mnaingia mikataba ya kulinda maeneo nyeti kama haya, ninawaomba sana, ni vema mkaajiri askari ambao ni waaminifu. Haiwezekani askari anaamua kuiba eti kwa kigezo kwamba ana madai yake kwako wewe mwajiri. No. Niwaombe sana makampuni yote tuajiri watu ambao ni waaminifu. Haiwezekani askari leo apewe kazi ya kulinda halafu yeye aibe. Kwa hiyo kampuni hii lazima itulipe. Umesikia Mr. Wang? Watalipa. Umo ameiba mafuta na betri wapi? Ndio, rudi na nani hii?